Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyoandikwa katika Biblia na ambayo yanatufundisha na sisi wa siku hizi. Tumelifikia tukio jingine la kushangaza hapa la utoaji wa sadaka. Tunaongozwa katika Marko sura ya 12 na kuanzia mstari wa 41. Marko 12:41 na kuendelea. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Amen. Pendwa mtazamaji wa MHAE TV na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha mkate wa leo, tumelifikia tukio ambalo liliwashangaza wengi walipolisikia. Ilikuwa siku moja kanisani watu wanatoa sadaka, saa ya kutoa sadaka imefika. Yesu naye akasogea karibu na sanduku la kuweka sadaka. Akasimama pale. Akiwa amesimama, akaja bibi mmoja, mama mmoja mjane, akatia mle senti 2 alizokuwa nazo. Lakini kabla yeye hajaja, walikuwa wamekuja watu wenye pesa zao, wakatia nyingi tu, kila mtu akatia mle kwenye chombo cha sadaka. Lakini alipotia huyu mama, akawatazama wanafunzi wake, akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia sadaka humu katika sanduku la hazina. Kwa kifupi anawaambia ametoa zaidi kuliko wote waliotoa leo sadaka. Sasa watu wakamaka wakisema, inakuwaje huyu mama ametia zaidi kuliko hawa watu tunaowafahamu? Lakini yeye akawaambia hapana, wote wameshindwa. Huyu mama kawazidi wote, ametia zaidi kuliko wote, kwa sababu baadhi ya watu walitia mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, yani iliyokuwa riziki yake ya leo ameiweka yote kwenye sadaka. Kila mtu akashangaa, akasema he. Kwa hiyo kitu muhimu hapa katika habari hii ni kwamba watumishi wa Mungu, kagueni wakati wa utoaji wa sadaka. Wakati wa utoaji wa sadaka, mkague watu wanavyotoa. Angalieni watu wanavyotoa. Wengine hawatoi bali wanachukua vilivyotolewa. Lakini wengine wanatoa si kwa kiwango walichotakiwa kutoa. Wanatoa kwa unyimifu. Wengine wanatoa kweli, lakini wanatoa mabaki. Ndio maana Yesu akasema, akawaambia wale watu wanatoa mali iliyowazidi, yani mabaki. Mabaki yaliyozidi ndio wanaleta kwenye kutoa sadaka. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, muwe waangalifu wakati wa utoaji wa sadaka. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu huyu mwanamke sasa. Huyu mwanamke mjane, Yesu anamsifia kwa utoaji wake. Kwa nini? Kwa sababu alitoa kwa moyo. Alitoa kwa moyo. Yaani kile kidogo ndio alichokuwa nacho akakitoa chote. Huu ni utoaji wa moyo. Huu ni utoaji wa moyo, kwa sababu ilikuwa ndio riziki yake ya siku ile, lakini saa ya kutoa sadaka ilipofika akasema potelea mbali, Wacha nipeleke zote kwa Mungu. Akapeleka kiasi chote akampa Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, watu wengi wanasema yule maskini alitoa senti 2 tu lakini akasifiwa. Kwa hiyo sio lazima utoe hela nyingi, sio lazima utoe kiasi kikubwa, toa kiasi chochote tulicho nacho. Huo ni uongo uliotengenezwa. Lakini hapa Yesu alimaanisha huyu mama alitoa kila kitu alichokuwa nacho, yaani kiasi alichokuwa nacho ndicho alichotoa, bila kujali yule ametoa 20,000, 100,000. Huyu alitoa kila kitu alichotegemea, yaani alitoa tegemeo lake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba katika utoaji wa sadaka, toa sadaka ambayo Mungu akikuangalia umetoa, afurahi kwamba umetoa. Yaani hata moyo wako uone kweli nimetoa. Huyu mama alitoa yani kitu alichotegemea. Sijui ule mchana ulikuwaje kwake, lakini kile kitendo cha kutoa chote ndicho Yesu anachokizungumza. Kwamba usije ukasema sio lazima utoe hela nyingi, sio hivyo. Unatakiwa utoe sadaka kwa kiwango ambacho mpaka moyo wako unasema nimetoa sadaka kweli mbele za Mungu. Na Mungu aitikie kwamba naam, leo umetoa. Kwa kifupi, ukienda na sadaka usiichenji. Ukienda na sadaka usiigawe nyingine ukaiacha, usitoe ukarudi nayo. Hapana, toa yote na Mungu atakubariki. Toa yote na Mungu atakubariki. Sijui kama mtaelewa hilo linalosema, lakini Yesu hapa alimsifia kwa sababu alitoa zote alizozitegemea. Yaani alitoa tegemeo lake lote akaliweka kwa Mungu. Kwa hiyo bila shaka kwa neno hili huyu mama atakuwa alibarikiwa sana kuliko wote waliokuwa wanakuja kutoa maburungutu, ndio, lakini ni katika zile tu pesa zilizozidi, yani yale mabaki tu kwamba hizi milioni 10 zikae hapa, hii 200,000 ngoja ipelekwe, hii 10,000 ikae hapa, wacha hizi 2,000 ndio nipeleke hizi. Lakini huyu alitoa zote. Kwa hiyo uwe mwangalifu katika utoaji wako, toa mpaka moyo wako useme nimetoa zote, Mungu nakutegemea wewe. Mungu wa mbinguni akusaidie katika utoaji wa sadaka, ni muhimu sana kwako na kwangu pia. Mungu wa mbinguni atusaidie. Huyu mama anasifiwa. Je, na wewe uliwahi kusifiwa kwa utoaji wako wa sadaka? Au ulitoa kwa kujionyesha kwa watu? Ulitoa ili watu wakuone? Usitoe ili watu wakuone, toa ili Mungu akuone. Narudia tena, usitoe ili watu wakuone, utapata thawabu yako ya kuonekana. Lakini toa ili Mungu akuone, akubariki. Toa ili Mungu akuone umetoa ili akubariki. Usitoe, maana wako watu wanatoa ili kujionyesha kwamba wametoa. Mwingine hata anaenda amezishikilia tu kwa wazi, sawa, sio mbaya, lakini toa mpaka Mungu aone umetoa, sio utoe ili watu wakuone umetoa. Watu watakusifu umetoa, lakini hutapata thawabu yako kwa Mungu, bali utapata thawabu hiyo ya kujionyesha. Mungu wa mbinguni atupe macho, ufahamu na uwezo wa kujua haya.